Eti mnateta maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu na mnashinda hapa. Kwani kuna chakula hapa? Maisha gani ngumu? Okay, sometimes it is good to be funny. I've always told you, time and again, tujiepushe kwa kora. Malalamiko sana isaidii. And when you talk about youth, the fifth estate wale naona hapa, hakuna mzee hapa. Kuna yule amewaajiri mental prowess. So mtu kama mimi and some of my senior brothers wale mnawajua wanakwanga hapa, let us stop agitating. If anything, we need to give these young guys direction of how to operate. Kuna kitu inanipendeza sana more so when we are saying how Mheshimiwa Rais is going home. Inanipendeza sana. Reasoning being, tumekataa kwenda kwa books of history. Sometimes tunaambiwa tumia jana kukosoa leo yako na uende ikusaidie kupanga ya kesho. Demokrasia hatujaanza leo. In fact, kwa wale walikuwa privileged kuhusika kwa on repealing section 2A in 90s, utakuja kujua how difficult it is Mheshimiwa Rais kwenda nyumbani. Kama ingekuwa rahisi, the old mzee Jaramogi angekuwa rais in a second. Ilifika mahali things were working and things were merry. But it just took a click of time. We came up with Ford Kenya and Ford Asili. Now, I'm really privileged kupata young man propagating Jubilee's ideals. Tutaingia Jubilee. And tutaingia any other party. The end game, we need to get 50 plus 1. I'm requesting the Omtatahs, the Maragas, the Matiang'is, the Stevos, the Mheshimiwa Ruto, the Wajackoyahs, and God forbid, huenda my spiritual leader Raila Amolo Odinga pia awe kwa debe. I don't know how we are going to achieve this threshold to take Ruto home. It is not just as simple as collegiately saying, as young people, we are going to take Ruto home. It takes a process, not of complaining, a process of proper planning, and you put your life on the line. Today, I'm a very happy man kwa sababu the anti-Ruto's campaigners, as we are talking today, they are not talking of SHA. They are not talking about the housing. Huh? Probably nimesikia mambo ya university funding ya band. But hata mwenye ana propagate that concept, ana idea. Is it the student to choose the band? Go back to your drawing board and think. Let me tell you. Let me tell you. As we are progressing with our administrative citizens, we are going to lack things to talk about. Probably what is going to remain ni kuongelea siasa ya kikabila. We don't like him because he comes from the Kalenjin nation. Hatutakuwa tunaongea any policy, any blueprint the president brought up, because they are going to be working. Right now, any sober Kenyan ambaye anapinga Mheshimiwa Rais, ningeomba chukue nafasi yake akuje hapa aseme which government institutions are failing. Nimepata mheshimiwa ambao yuko renowned, mtu senior, anakuja hapa anasema is talking about the employment index of the Kenyan government. How many people are in the Kenyan government payroll? The moment you don't know that one alone, then you come here telling me how Riggy G is giving you a blueprint how the government has failed. My friends, turudi na tuongee vitu ambazo zinatusaidia. Now, You are very sober. Riggy G was with the president in that government. Riggy G now, kwa sababu is no longer in that government, is telling you how the evil the government was working. He was there. Now, how is that one helping you? Hiyo inakusaidia namna gani? And if you are sober enough, do you expect me today nimekosana na bibi yangu atoke pale nje aseme mazuri ile tulikuwa tunafanya tukiwa pamoja? Hapo ndio itakuja mpaka uambiwe hata Kasarani siwezi enda robo. Lakini hiyo Kasarani siwezi enda robo, na hii muda tumeishi, huenda tuna watoto tano. Alikuwa anakunywa kwa maji. So mimi I always want to extend an olive branch. Gentlemen, let us be sober of how we are discussing our issues. And more so, kando ya kwamba tungependa the government to perform, rudi peke yako jiulize, what am I going to do to come out of this mess? Because the mess haijaanzishwa na Mheshimiwa Rais leo. These Gen Z people, thank you, thank you. The Gen Z age group, hawajazaliwa jana. Mbali na wale wako leo, at the previous years pia tulikuwa na Gen Z. How did it come out? Mimi ningependa niwaambie kabisa, if you feel Ruto is going home, kusudi usiwe na problem after 2027, just hold your horse umpeleke nyumbani hapa 2032. Kwa sababu hii yenu hii, saa hii nasikia hata mmesahau Kalonzo is a serious contender. Then mna expect eti Kalonzo naye atakuja kumwagia matoya milioni 2. Are you thinking? Shame on you.